Katika hadithi hii ambayo ni hadithi mutawatir, ambayo ni hadithi isiyokuwa na shaka, iliyopokelewa kwenye vitabu vya Waislamu wote, iliyopokelewa na gurupu la masahaba, iliyopokelewa na watu wengi. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa ali anatoa maelekezo ya kwamba mimi ninaondoka duniani, lakini ninawaachilia vitu viwili vizito. Vitu hivyo viwili vizito, kama mtakamatana navyo, basi lan tadhillu, hamtopotea hata siku moja. Kwa nini hamtopotea? Kwa sababu maelekezo yao ni maelekezo yangu, kwa sababu mwenendo wao ni mwenendo wangu, na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wa ali siku zote hauwezi kumpoteza mtu. Mwenendo wa Mtume unamuongoza mtu, sio unamuongoza tu katika mambo ya akhira, la, unamuongoza hata katika mambo ya dunia, kwa sababu ni rahmatan lilalamin, ni rahma kwa watu wote, kwa viumbe vyote. Yani kwa ibara nyingine nzuri, ukitaka mafanikio ni kuukamata muongozo wa Mtume, ndiyo mafanikio. Na baada ya Mtume ni kuukamata muongozo wa itra yake, kwa sababu amesema ma intamassaktum bihima lan tadillu, mkikamatana na Qur'an na mkakamatana na itra, lan tadillu, hamtobabaishwa, hamtokuwa katika tabu, hamtoingia kwenye matatizo hata siku moja. Na hii ndiyo hikma na falsafa ya Uislamu. Kwa nini ya Mtume ametumwa? Mtume ametumwa, kitu cha kwanza ni khalifatullahi ala al-ard, yeye ni mrithi wa Mungu, yeye anamathil, kwa lugha nyepesi ni mwakilishi wa Mungu. Mwakilishi wa Mungu duniani hajaletwa ili watu wapate matatizo, la, ameletwa ni rahmatan lana, ni mafanikio kwetu. Sasa tunapojikuta mbona tumerudi kwa Mtume na jina letu tunajiita Waislamu, lakini mbona hatung'aliwi? Mbona mambo yetu yote ni hovyo hovyo? Mbona katika seksheni zote tumeharibikiwa? Mushkeli uko wapi? Mushkeli mtambue kwamba hamja yachukua manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mkifikia mahala mkijiona ni maskini wa kupita kiasi, wakati Uislamu umekuja kupiga vita umaskini. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran mpaka leo hii, kutoka Khomeini al-Azim ameitangaza nchi ile kama Jamhuri ya Kiislamu, miaka haizidi 36. Ni nchi iliyokuwa ombaomba, ni nchi iliyokuwa haijui hata kutengeneza kijiko, malaaka Waarabu wanaita kijiko cha kulia chakula, walikuwa hawawezi chochote. Lakini kwa baraka ya kufuata manhaji ya Ahlul Bait, manhaj system ya Ahlul Bait ambayo ndiyo system ya Mtume, vikwazo walivyokuwa navyo, walivyo vikwazo vya miaka mingi, vikwazo vile wamevibadilisha. Badala ya kuwa vikwazo ni matatizo, ni adhabu, kwao vikwazo vimekuwa ni neema na baraka. Leo hii ni nchi ya viwanda. Ni kitu gani hawatengenezi? Ni nchi ya viwanda, ni nchi haimuhitaji mtu katika jambo la kujitosheleza.
Yote ni kwa sababu ya fahari ya madhhabi ya Ahlul Bait. Hapo unaweza ukaniambia hii ni nchi, lakini nakupa mfano mwingine. Nenda katika nchi ambazo wamewatambua Ahlul Bait vizuri, wakafuata system zao pasi na kutawala nchi, hali zao ni nzuri, zinapendeza na zinafurahisha, na ni watu wa kupigiwa mfano.